Ushauri wangu kwa wanaume wenzangu, taniwia radhi, nitakayasema naweza akachoma, lakini ndivyo tulivyo. Si mlikuwa mnacheka nilipokuwa nasema huko. Moja, mwanamke sio rula iliyonyooka kwamba hakosei, bali anapokosea adhabu yake sio ngumi, bali ni mawaidha na. Mwanamke sio rula ya kwamba imenyooka hivi utachukua unapiga mstari wako na unauangalia umenyooka. Hayuko hivyo. Mtume akasema kapinda. Kama kapinda usitaraji kunyoshea aliyepinda, unanyoshea mstari.
Utakosa vipimo.
Utakosa vipimo. Sheikh ananisaidia hapo. Baada ya nyumba ikae imenyooka hivi itakwenda kona kona, hata mtu akipita haoni kile kichochoro cha kule. Lakini atakayenyoosha tabia ya hawa wanawake ni mimi na wewe. Naeleweka jamani? Mbili,
12 dakika 6.
usichukue udhaifu wa mkeo, usifichue udhaifu wa mkeo kwa familia yako na marafiki zako. Elewa haya matatizo ukiyapeleka kwa ndugu zako na kwa marafiki zako yatakurudia mwenyewe. Ukipeleka kwamba unamwambia labda kaka yako au mdogo wako, mama, baba, kwamba mke wangu mimi yuko hivi na hivi na hivi, yote ni changamoto. Nikupeni siri moja, usije ukamwambia mama yako changamoto za mkeo, atakuja kumwambia. Kwa sababu wanawake hawajui kutunza siri. Hata mama yako ukimwambia hawezi kukutunzia siri.
Utaenda kumlipua.
Atakwenda kumwambia bwana, mwanangu anasema wewe uko kadha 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 kadha. Alafu mkeo anayarudisha kwako. Wewe ndio umemwambia mamako hivi na hivi na hivi na hivi. Inajengeka hii? Haya, utaenda kumtukana mamako? Utaenda kumtukana? Kwa usiyachukue mapungufu ya mkeo ukayapeleka kwa ndugu zako au kwa marafiki zako. Aibu zitakurudia mwenyewe. Wewe ni mlinzi wa mkeo na yeye ni mlinzi kwako. Kila mmoja mlinde mwenzake ili kuhakikisha familia haibomoki. Tatu, usiogope kuchekwa kwa kumsaidia mkeo shughuli za ndani,
Naam.
kwa sababu mke sio mtumwa, isipokuwa ni msaada kwako. Kama ni msaada kwako, msaidiane. Ikiwezekana siku nyingine pika na watoto waone baba anapika.
Ha? Naam.
Kufanya hivi tutakuwa tunawafundisha hata watoto wetu, kumbe kupika sio kazi ya mwanamke tu peke yake, kumbe hata mwanaume anaweza akapika. Kama hujui kupika ni changamoto nyingine hiyo. Kama hujui kupika changamoto nyingine hiyo.
Wewe hata chemsha tu, hata chai wewe msaidie.
Mshirifu anaambia hata chai pika. Amka asubuhi pika chai, akiamka akuta chai iko tayari.
Naam.
Tuwasaidie jamani, sio watumwa eh? Ni wasaidizi.